Hi, mimi ni Jestina Goerge, niko hapa London na msanii machachari namba 1 wa Bongo Fleva, Platinum Diamond, ambaye amekuja kwenye tour hapa mjini London kama mnavyomuona, na nimefurahi sana leo kuweza kuzungumza naye machache. Karibu sana London, Diamond.
Asante sana, asante sana.
Vipi, unaonaje show zako ulizokuja hapa? Yani how has the show been going?
Nafurahi sana kwa sababu kila siku naona mwamko unazidi kukua. Yaani kila siku ile mizuka na nini, ina maana watu wanazidi kunifahamu zaidi, watu wanazidi kufuatilia kazi zangu, tunaimba wote, kila siku siku zinazidi kwenda, watu nyimbo zangu nyingi zinazidi kufika, watu wanazidi kusupport, yani watu wanazidi kuwa karibu na Diamond, mafans wanaongezeka, maisha yanazidi kuendelea kuwa makubwa zaidi.
Safi sana. Na hivi ukiona watu wanavyokufurahia vile katika nyimbo zako unajisikiaje? Maanake naona watu wanaimba, yani ni wanazijua. We kama msanii unajisikiaje
Nini kwa sababu gani unanipenda sana wakati siwezi kuona? Kwa mara nyingi peke yangu nawaza.
unapoimba na watu wanaujua wimbo wako A to Z?
Nasikia raha sana. Kitu ambacho kinanipa raha zaidi, unajua huku hatujapata zile naniliu, hatujapata nafasi kubwa sana wa Tanzania nyimbo zetu kupigwa sana, lakini watu mpaka kufikia vile, ina maana kama kazi zetu zinafika zenyewe.
I'm confused right now. So I'm so in love with him, even though I don't know him.
Kuna watu ambao kama nyinyi mna support kazi yetu kama hivi interviews na nini, ina maana tukipata watu kama mimi hivi ingekuwa hatari sana, lakini japokuwa watu kama wachache kama hivi, alafu kazi zinafika kiurahisi, watu wanazipokea, watu wanaweza kuimba vizuri na nini, yani nasikia raha na kumbe sisi tukizidi kuwezeshwa tutazidi kufika mbali. Ina maana wewe ukizidi kuwezesha kipindi chetu kikizidi kuwa all over the world, tutazidi kuwa wanyama zaidi.
Tukirudi kwenye maisha yako ya kawaida, Diamond, hongera sana kwa kuchumbia. Tumeona kwenye magazeti, nikaipublish pia kwenye blog yangu, na katika post ambazo zimepata wasomaji wengi niyo ya kwako kumchumbia Wema. Kwa hiyo hongera sana. Na ungependa kusema nini kuhusu bibie ili watu wajue
Nimechumbia, na unajua kuchumbia ni kuonesha step fulani hivi ya maendeleo. Unajua ili hadi kumchumbia mtu inataka moyo sana, ina maana kama umeshajikaza, umejipanga, sasa unaweza kumchumbia mtu.
kweli?
Ina maana kama unaingia stage nyingine ya maisha. Unavuka katika utoto unaenda katika utu uzima kidogo. Japokuwa sio umri wangu mkubwa sana, lakini hata Mwenyezi Mungu anasema vitu hivyo vinavyoanza kuja vinakuwa vinaleta baraka katika maisha yako, kazi na nini. Mwana tu baada ya kuchumbia mara nimerudi tena huku UK na nini na mafans wameongezeka hivyo. Yeah, and I love my baby, you know that.
Yeah, wow, that's good. I tell you, I bet Wema, wherever you are, you're smiling right now. Hongera sana na umekuwa mfano mzuri sana kwa sababu sio wasanii wengi ambao wapo wengi wa zamani na wajua, sijasikia wamechumbia wala wameoa, lakini wewe umekuja nyuma yao na umeweza kuonyesha mfano.
Kweli. Kweli. Kweli.
Nawatakia mafanikio mema na inshallah ndoa yenu ikifanyika basi usitusahau kadi japo dada zako tuje huko kupiga vigelegele kidogo, au sio?
Inshallah. Ya, lazima all the way from London lazima ufike pale afu kitu kifanyike pale. Yeah.
Ehe.
Nitarejea na usichoke kuvumilia, na kila siku